Na majira ni saa 12 sasa Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Ni ndugu yenu hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ pia ambaye niko nakurushia haya matangazo. Big up kwa wote ambao mko mnatufuatilia vizuri sana kutoka pande zote za dunia. Nafikiri ni jambo la heri ndugu zangu, tusikilize kile ambacho wananchi wako nacho, maana wananchi wana mambo mengi sana, wana story ndefu ambayo tutakwenda kuisikiliza, na moja kwa moja tuanze na hawa hapa wana mitazamo gani kwa yote ambayo wamesikia kutoka Baraka1 TV.
Jambo jambo, bwana mtangazaji. Mimi kama nimetoa hii M4, najua kama kuna wengi miongoni wa nyonyo wako Kongo hawajaijua. Nasikia wameandaa mkutano wa kuja kumaombi huko Kongo, na mwenyewe anaandaa huyo mkutano na huyo pasta ni nani Mganda. Imeshapangiliwa ya kuwa Fatshi akifika kwa huyo mkutano auawe. Kumbe nataka hii M4 uitoe, na huenda Tshisekedi ataweza akafanikiwa kuipata, asiendi katika huyo mkutano juna ndio nyo wanaandaa, ndio itakuwa derniere chance yao wenyewe wananyoka wanapendelea kumuua Tshisekedi. Ndiyo hivyo. Mimi nimesikia hayo manani, hiyo tangazo limenigusi sana. Aje watakataza FARDC, aje wakataze na wazalendo. Wazalendo ni wapatriote, ni waraia wenyewe wanatetea udongo wao. Yaani kwa hao wanani wa M23 wataona tu M23 gisi na inawaingia emu na wapita tu emu, wala wanani wa M23 wapige masasi wenyewe waache kunani kujibu. Hao wakubwa wa kijeshi wako na mavi mkichwa hao huh? Wenyewe kama wanashindwa waachie wazalendo wafanye kazi yao, kulipa kuwakataza na wenyewe wasipige risasi ni vitu vyenyewe haviwezi vikawezekana. Watakosa wameenda kugombania kitu gani? Wazalendo wanagombania udongo wao, usinyang'anywe na wanani na wanyang'anyi hmm? Kwa kweli kisoda chetu cha Kongo chote kinakufa kabisa, hawana akili mkichwa, ni mavi na ndio wako nayo mkichwa.
Ndugu Rajabu, bonjour. Ninasema mkiarabu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kungambo ya wa Kristo ninasema shalome. Vipi huko kwenye mko? Tunawafuata 5 juu ya 5, tunapenda mazungumzo yenu. Nimefuata mazungumzo ya mai asubuhi ku radio Baraka1 TV nikikufuata ukisema kama FARDC inakatazwa isifanye mapambano kushambulia M23. Mimi nazungumza na wewe nikiwa mteritwari ya Masisi, kuna fazi kwenye wanaita mweneo zenye wanaita Burora mu groupement Banyungu. Nimependa nikuelezee kama mbona munasema vile FARDC isishambulie, ila lakini M23 inashambulia vikosi ya wazalendo yenye iko mwazile eneo kuanzia Bugabo, kuanzia Showa, kuanzia kuelekea kungambo za Kinigi, Kukatobotobo kuelekea kungambo za Kazinga. Mbona M23 ikinashambulia wazalendo? Je, wakati yenyewe inashambulia wazalendo haishambulie FARDC? Ile ni kesho yenyewe naweza kupenda niulize kwanza. Na ikiwa utapata hii audio ya kwangu na kuuliza mbona hii wakati bako wana installe bunduki ya 12 tibe kueneo kwenye wanaita Nyabiondo kuneo kumulima yenye ikwako yenye ilikuwa ina kwenye bazalendo walikuwa wanakuwaka, ile 12 tibe inakuya kusaidia FARDC au inakuya kushambulia FARDC? Ile ni maneno yenye tunaona kama mnataka angamiza peuple congolais. FARDC ingelisimama ianze pigana, kwa sababu ile mazungumzo hakuna kenye tawafikisha kako. Wakati yenye wako wanaenda mazungumzo me M23 inaendelea kushambulia population na kuendelea kunyang'anya wakongomani haki zao. Ile njo maneno yenye nimependa nikuelezee. Merci, nashukuru.
Jambo jambo mzee Rajabu, habari ya siku ndugu yangu, sisi ni salama.
Nilikuwa na habari kidogo nilipenda kupasha. Ni ndugu, sitajitaja jina kwa sababu najua siasa benye Rwanda na Hippolyte Kanambe Kazemberere inakuwa na uharibifu sana juu ya viumbe. Mimi nakuitia, niko mjini Lubumbashi, sanjo kwa mpepe kwenye na kupashaka kila mara na kutumia ka ujumbe hapa ku mumugini wa Malambwe, Rute Kasenga Evere Kilwa pa 72 kilometre tuna anere aja wa anere wa hapa ni mwenye Rwanda alishakajipanga jaki kisha anajitaka mwenye Murenge ye mwenyewe vile anajitaka ni mwenye Murenge, lakini ni mwenye Rwanda a 100%. Wakati banafungula procès ya Hippolyte Kanambe Kazemberere kusha kusamba iya yake ya kwanza, kusha procès yake ya kwanza, ule bwana alijikuta sa anaumia. Sasa kuhusu Swahili yangu anakuwaka anajikuta sawa mtu wa este, lakini kabila yangu haifafanushake na haivumbuake, lakini masemi yake ilikuwa tu ya kuzarau Bakasai na kuzarau regime ya Tshilombo na kuzarau kile huyu nyama. Ni masemi yake ile niko napitia, huyu nyama mwenye tulimupa pouvoir et d'ailleurs hii pouvoir haikuwa yake, mwenye alipitaka ni Fayulu, mwenye alipitaka vile ko pale anajikuta pale ni kwa tunamupatishia pouvoir, lakini sasa unaona vile anaanza kutufanyizia leo anatugeuka tutajua nini kile kitakuwa. Manake masemi yake ilikuwa mbaya sana, na yule bwana ni mwenye Rwanda 100%, ingao ni uongo, munaweza kupasha service ya sécurité iye mkamate au imufuatilie, hata sio kumkamata, imufuatilie ipate identification yake yote, na tunaweza kuwa mashahidi ya masemi yake. Nilikuwa na ndugu pembeni wakati kunasema vile, tukakubakia tunajilaumu kwa nini tulishindwa hata kubeba simu juu tumwaregistre bile vitu iko nasema. Pole sana ndugu, manake Katanga hii bakaifuatilia bien, kunaweza kuwa musécurité ya kijeshi na ya ANR banaweza kupata, kunaweza kuwa 80% ya benye Rwanda tena banatumika mu vision ya Hippolyte Kanambe na traîtrise ya Katanga ya bapoliticien Katange. Pole sana.
Jambo, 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 Akili Kabonga. Ninapendelea kusukuma hii message ya stratégie yenye tunaweza kamata kutokea wakaaji wa Kongo mzima, na hii stratégie ni yenye ilikuwa inasemekana tangu zamani, ila hapakukuwa gisi ya kuifanya kwa sababu nchi ilikuwa inadhibitiwa na wageni, kwa sababu mkifanya maandamano kidogo wanawapiga masasi, wanawaingilia, bataweza kuwaingilia manyumba, wanakuwa wanaua, wanaenda wanaua kila nyumba kila nyumba. Lakini sasa kwa leo tuko na possibilité Ya kufanya kitu banaitaga soulèvement populaire, na hiyo soulèvement populaire inaomba kuwe urgent. Hakuna dawa ingine yenye communauté internationale inangoya. Communauté internationale inangoya soulèvement populaire ya population, réaction ya population, parce que kama population inaréagir, inafanya soulèvement emwa mubarabara, emwa batu bote mubarabara, hakuna kitu kya kuendelea, hakuna kitu kya kufonctionner. Soulèvement populaire, monde entier itainuka.
Na asante sana, na hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane asubuhi kwenye habari zetu za moto kutoka Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako, kipenzi chako bwana. Chao chao.